Kiogopa.
Na ukija kuangalia Pinipini Kamara yale magoli yanamzoea. Umeona tumefungwa goli kama lile pale na Al Masry. Tukafungwa goli kama tunashuhudia Awesu Awesu kiwango chake kipo chini sana. Back pass nyingi, akipata mpira nani anaenda kupiga? Wewe ukishaona timu tu baba kajaribu wewe, kajaribu wewe.
Ujue hapo kuna shida hapo.
Hapo hamna mpigaji faulo mzuri. Leo hii sisi striker tunamtegemea kwenda kupiga penati.
Striker huyo.
Mfungaji wetu tunamtegemea kwenda kupiga penati. Kuja kuangalia Chagamba lile tukio, refa na lawama kubwa. Ushanielewa? Kabla Shabalala upo mchezoni. Kwa hiyo kwa kipindi cha kwanza kweli mimi nakubaliana na wewe. Dakika zikustahili 6.
Zilikuwa nyingi.
Nyingine tulicheza sisi tulistahili kadi ya njano. Kuna faulo moja alicheza. Kwanza kwenda kukaba.
Ngoja niipeleke.
Asubiri mimi nipeleke. Ya Mungu mengi.
Imekubali. Itatokea lolote huko.
Wao wanaomba na mimi naomba. Visha.
Sawa, lakini tunakubaliana kwamba iwe penalti isiwe penalti bado refa alikuwa na makosa.
Ana makosa.
Itabaki kwenye vitabu vya kumbukumbu ya historia kwamba mchezo wa jana kati ya Simba dhidi ya Mashujaa ulikuwa mchezo wa kipekee wenye matukio mengi mengi sana ambayo yatakumbukwa na timu zote mbili. Simba wataukumbuka kwa namna yao, lakini vile vile Mashujaa wataukumbuka mchezo wa jana kwa namna yao. Na nikukumbusha ya kwamba mchezo wowote ambao Simba anaucheza akikutana na Mashujaa baada ya kumaliza majukumu kimataifa haujawahi kuwa mwepesi. Fuatilia mechi zote ambazo Simba ametolewa kwenye michuano ya FA, fuatilia mechi zote ambazo Simba amepoteza mbele ya Mashujaa. Jana ilikuwa ni moja kati ya mechi ambayo ilikuwa inatupa picha ya kwamba mchezo wote ambao Simba anatoka huko anakuja kwenye kuzisaka akakutana na Mashujaa, haijawahi kuwa game nyepesi. Jana kimetokea kilichotokea, Simba akiondoka na pointi 3 kutoka pale KMC Stadium, huku Mashujaa wakiambulia goli moja ambalo wao ndio waliotangulia, baadaye zikarudishwa zote mbili. Ilikuwa kuwaje? Niko hapa na Miraji mara moja, tunataka tukuhadithie kile ambacho tumekiona sisi kwenye mchezo wa jana. Lakini nikukumbushe ya kwamba kwenye kukuletea story yote hiyo ama hadithi ya mchezo wa jana tunawezeshwa na MJN Insurance Company ambao hawa ni wababe na mabingwa wa kukupa bima nchini Tanzania. Wanakupa bima tofauti tofauti kulingana na changamoto zako pia tofauti tofauti, ikiwemo changamoto ya vyombo vya moto, nikimaanisha bima kwa ajili ya vyombo vya moto. Hapa nazungumzia bajaji, magari pamoja na pikipiki, unaipata pale MJN. Lakini pia bima kwa ajili ya makazi utaipata MJN, lakini vile vile bima kwa ajili ya biashara inapatikana MJN, na ile kubwa zaidi bima kwa ajili ya ujenzi pia inapatikana MJN. Pasipo kusahau kwamba bima maalum kwa ajili ya kina mama ama kifurushi cha bima kwa ajili ya kina mama pia inapatikana MJN, ambao hawa makao makuu ni hapa jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, phone namba 1 pale, ama kupitia QR code hii pekee unaweza kuskani wakati mimi na Miraji tunazungumzia penalti za Simba alizozipata mchezo wa jana. Lakini usisahau ya kwamba kwa maelezo pamoja na elimu kuhusu bima, nambari ya simu ni hii hapo, unaweza kuwapigia MJ na wakakufahamisha kile ambacho ni changamoto yako wewe katika uelewa na ufahamu. Basi pasipo kusahau ya kwamba mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima, lakini vile vile visiwani Zanzibar, na kazi yao kubwa masaa 24 kupa bima katika muda unaohitaji. Huku Kauga Kanzu Classic anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu anapatikana makao makuu yake Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, na Dodoma utampata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo. Miraji mara moja, Che Guevara.
Yawe.
Kwema lakini
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mimi nipo poa.
kwanza pole na majanga ya jana.
Off kwako.
Ni majanga au tuseme ibada?
Ibada.
Ibada eh?
Ibada.
Miraji, tuzungumze kwenye ile dakika 90 za mchezo wa jana. Dakika zenye vituko na matukio kibao ndani ya mchezo ambao watu wengi wamesema ndani ya miaka 100 tukae chini tukubaliane kwamba tuanze kuvunja bodi ya waamuzi. Ndani ya miaka 100 iliyopita cha jana kilikuwa kimepitiza. Kwanza Miraji, dakika 90 za jana Mashujaa wanatangulia goli la mapema kabisa.
Ndio.
Inapigwa mbali, chuma iko ndani, lakini vile vile baada ya hapo Simba anakuja kurudisha goli la kwanza na goli la pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mchezo dakika 90 kwako ulikuwa una picha gani?
Mchezo ulikuwa mzuri sana na mchezo ulikuwa na matukio mengi sana ambayo mengine yana ukakasi kidogo, mengine yalikuwa sawa. Ukija kuangalia kimbinu, mchezo ulikuwa mzuri sana, kupambana, maona nguvu, ushamba. Yaani mchezo ulikuwa na matukio mengi sana Chagamba.
Yaani mchezo ulikuwa na kila kitu.
Mchezo unaweza ukautafsiri ulikuwa na kila kitu. Huku goma linapigwa, watu wameingia viwanjani, wanarekebisha benchi la ufundi. Yaani ule undava undava tu yani. Sijui unaelewa Chagamba. Unaweza ukasema da, hii sio ligi kuu, yale matukio ya nje ya uwanja.
Ndio.
Ukiacha ya ndani, yale ya nje ya uwanja, unaweza akasema hii sio ligi kuu.
Yale ya nje ya uwanja. Uwanja ulikuwa unatumika eneo fulani, afu kuna watu wa nje wanaotumia uwanja ndani.
Na unakuta huyo ni mchezaji anaingia ndani afu anaongea na benchi lake la ufundi.
Miraji, tuzungumze mapema kabisa, Mashujaa akatangulia goli la kwanza.
Ndio.
Pale lawama anapewa nani? Kwa sababu mpira umepigiwa mbali. Golikipa wenu hakuwa sawa, yani hakuwa mchezoni, ama huyu aliyepiga asifiwe kwa upigaji wake. Mbona kama mbali ile?
Unajua Chagamba, sisi hatujawahi kuchezaga mchezo rahisi na Mashujaa. Yaani mchezo kwa rahisi na Mashujaa hatujawahi kucheza. Kocha awe nani, kocha awe nani, hatujawahi kuwa mchezaji awe nani, mchezaji. Yaani kifupi Mashujaa hatujawahi kucheza mchezo ukawa rahisi. Chagamba, Mashujaa walikuja kwa plani mbili. Plani ya kwanza tushinde. Plani ya pili tutafute suluhu.
Kama kushinda kumeshindikana.
Tunatafutaje suluhu ambayo inakuwa salama? Tupate goli la mapema. Goli la mapema tunalipata vipi? One chance one goal. Ndio kitu alichokifanya Mashujaa. Chagamba, mistake tumefanya sisi. Pasi imeanza kupigwa back pass, pasi ya nyuma. Umeona eh? Jafari Kibaya anapita nayo.
Akapita nayo. Ndio.
Ukija kuangalia Mashujaa ndani walikuwa watu watatu.
Peke yao.
Sisi tulikuwa takriban watu 6 mpaka 5. Sijui unanielewa Chagamba. Jafari Kibaya ukimwangalia alikuwa anaangalia mpira na upeleka wapi.
Akakosa pa kuupeleka.
Akakosa pa kuupeleka.
Akasema acha niipeleke.
Akaja kuangalia hakuna mtu alosogea kwanza kwenda kukaba.
Ngoja niipeleke.
Asubiri mimi nipeleke. Ya Mungu mengi.
Imekubali. Itatokea lolote huko.
Wao wanaomba na mimi naomba.
Ngoja niipeleke.
Subiri nipeleke.
Hii kaiweka hiyo.
Jafari, ukija kuangalia ule mpira Pini Pini Kamara anauona kabisa mpira unakuja.
Unakuja.
Pini Pini Kamara karuka tu hapa wala hakusogea, yaani urukaji wake hakusogea kufuata ule mpira. Ndio maana kaugusa pembeni.
Na mimi nilihisi alichokuwa nakiogopa.
Sio, unanielewa? Na ukija kuangalia Pini Pini Kamara yale magoli yanamzoea. Umeona tumefungwa goli kama lile pale na Al Masry. Tukafungwa goli kama lile na Kagera Sugar.
Lakini vile vile
Umeona tumeenda kufungwa tena goli kama lile pale na nani? Na Coast.
Costi.
Tumeenda kufungwa tena goli kama lile pale na Mashujaa. Kwa hiyo wastani magoli 4 Pini Pini Kamara anaruhusu.
Ile ya jana Miraji mimi naweza nikaihisi, aliona mimi nikinyosha zaidi naenda kugongana na mwamba.
Chagamba, lile goli na makosa sehemu mbili. Kosa la kwanza, umeona viungo wakabaji na mabeki wameenda kukabia macho.
Kosa lilianzia kule. Afu
Umeona? Kosa la pili la Kamara, hiyo wala haifichiki.
baada ya hapo Mashujaa
Umeona? Wale wakamtafsiri Jafari Kibaya hawezi kufanya maajabu. Yaani wamekaba kwa mazoea.
na yaani ukimwangalia Jafari Kibaya alikuwa anatafuta ni upeleke wapi?
Ni upeleke wapi?
Mbona watu hawatoki?
Akaona mbona hamna mtu alosogea kunipa mazingira magumu.
Acha niweke hiyo.
Kipa sinamuona yule.
Acha niweke tu.
Asubiri na mimi nimuombe Mungu.
Wao wanaomba.
Wao wanaomba na mimi naomba.
Baada ya hapo Mashujaa wote wakarudi nyuma.
Wakafanikiwa sasa, wakaona mbona hii inakuwa rahisi kwa plani yetu ya kwanza mpaka ya pili. Manake tunaweza kushinda, tushatangulia. Umeona?
Tuzuie sasa.
Tunaweza vile vile tukazuia tukapata suluhu, labda wakasazisha dakika jioni, wakakaa nyuma. Umeona tunafanyaje kwa watu wa Simba kwenye mchezo? Nani mtu ambaye anaiendesha Simba? Mpanzu. Mpanzu kila akigusa mpira.
Wamo.
Kila akigusa mpira, tukishindwa kuchukua mpira tunachukua miguu yake. Wakaanza kugonga. Ubunifu kakosekana kabisa. Ukimwangalia Awesu Awesu anapewa nafasi takriban michezo kama mitatu tunashuhudia Awesu Awesu kiwango chake kipo chini sana. Back pass nyingi, akipata mpira hana utulivu. Umeona? Yani sio mbunifu wa kwenda kuifungua ngoma ya wapinzani. Sio mbunifu kabisa. Ngoma ya wapinzani kufungua, hana ubunifu huo sasa hivi Awesu Awesu. Anahitaji msaada sana. Lakini yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe ni ngumu Chagamba.
Tagi tagi ziwe nyingi.
Ya, mwangalie Edwin Balua. Chagamba, hawa wachezaji wanaopewa nafasi wanatakiwa wajitume. Umeona, sio kila siku acheze Kibu Dennis, sio kila siku acheze Mpanzu. Yaani mpaka mechi na Mashujaa bado tunamhitaji Mpanzu.
Kwa Miraji unamaanisha
Mpaka mechi na Mashujaa tunamhitaji Kibu Dennis. Hivyo unataka kuniambia Edwin Balua kenda Mashujaa achezi?
anacheza yule. Anacheza.
Achezi?
Anacheza kwa kiwango chake ambacho tulikuwa nakijua.
Haya, Awesu Awesu akenda Mashujaa achezi?
Anacheza.
Ateba akenda Mashujaa achezi?
Wanamtamani.
Chagamba, inafika tu hata hawa kina Shabalala wapumzike.
Ila Ateba Miraji.
Hawa wachezaji wanaopewa nafasi Chagamba, yale matukio mengine wao ndio wamesababisha.
Miraji Ateba.
Chagamba, huu mchezo wa jana Chagamba, ukija kuangalia wachezaji waliochukulia hizi kama mchezo tuliocheza na Fountain Gate. Tumetoka kucheza mchezo mkubwa na Tabora, mchezo ulikuwa na pressure nje ya uwanja mpaka kwenye ndani ya uwanja. Mchezo wa Fountain Gate ulikuwa una pressure, ndio kama mchezo wa Mashujaa. Mchezo wa Mashujaa ulikuwa una pressure wala ulikuwa una promo. Tukaenda kupata surprise uwanjani ndo na Fountain Gate. Umeona? Tukaona Fountain Gate hawana promo, timu yao sasa hivi haina matokeo mazuri, ovyo ovyo.
Iko ovyo ovyo tu.
Tukaenda kufanywa surprise uwanja.
Nasahau kwamba kukutana na wakubwa
Ndo mchezo wa Mashujaa. Yaani sisi ile michezo yenye kelele ndo tunafanya maandalizi. Michezo haina kelele, maandalizi yake madogo. Chagamba, ule mchezo wa jana tulikuwa tunapoteza.
kuna kupoteza.
Ule mchezo wa jana tulikuwa tunapoteza kwa sababu sisi suluhu kwetu tumepoteza. Kwa hali iliyokuwa sasa hivi tulikuwa tunapoteza.
Kwenye malengo.
Yaani kocha, kuna baadhi ya wachezaji asingeweka sabu, ule mchezo ulikuwa tunapoteza. Yaani angejiamini moja kwa moja, tulikuwa tunapoteza ule mchezo Chagamba.
Yaani kwamba asingeweka wachezaji ambao wanaweza kubadilisha.
Yaani kama Mohamed Hussein, Mona Kapombe asingeweka sabu, mechi tulikuwa tunapoteza Chagamba. Angalia alivyoingia Kapombe, angalia alivyoingia Shabalala.
Miraji, kuna kingine ambacho kinazungumzwa kwamba mlipata faulo nyingi sana, nyingi mno, nyingi mno.
Ndio.
Mpaka watu wakaanza kusema bora kama kocha angehisi, yani kama Mungu angemuonyesha mapema, Jean Charles angeachwa. Huenda zile faulo mngezitumia. Kabla ya hapo kuna tukio ambalo lilikuja kutokea kipindi cha kwanza, dakika 6 ziliongezwa wakati mpira haukupotea Miraji kipindi cha kwanza. Yaani haukupotea kabisa hivyo ambavyo watu walikuwa wanafikiria kwamba zingeongezwa 6, lakini ukijaribu kuangalia waliongeza zile 6 kama walikuwa wanataka suluhu kipindi cha kwanza.
Ni kweli kipindi cha kwanza mpira ukusimama sana, yaani ulistahili kuongezwa dakika 2 au 3 kwa sababu Mashujaa wamecheza faulo 25 kipindi cha kwanza, lakini zile faulo zote hawakubisha, umeona, kukaa maeneo yao.
3. Kipindi cha kwanza.
Yaani kipindi ambacho refa labda refa kachola mstari wake, kaa kwenye ile eneo, manake si ndio eneo lako.
Unataka kuweka.
Hawakubisha, walikuwa wanakaa. Kwa hiyo kama kuchelewa sisi wenyewe kwenye upigaji, umeona, au refa kwenda kupanga ukuta. Sasa
Na hata daktari aliingia mara moja.
yale maeneo kama inachelewa, aiza refa kwenye kupanga ukuta wake, umeona, au sisi tunachelewa kupiga faulo.
Au daktari ameingia mara mbili mara tatu.
Dakika pale hazihesabiwi kama zinasimama, pale zinatembea kwa sababu ni moja ya tukio.
Zinaondoka, ndio.
Kwa sababu wala hawajagomea na nyinyi kama mmechelewesha, umeona, mpira bado upo mchezoni.
Bado mpira uko mchezoni. Mpira uko mchezoni bado.
Kwa hiyo kwa kipindi cha kwanza kweli mimi nakubaliana na wewe. Dakika zikustahili 6.
Zilikuwa nyingi mno.
Zilistahili 3 au 2. Sijui unanielewa Chagamba. Lakini ukiacha hivyo Chagamba, sisi vile vile kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi. Umeona, angalia nafasi aliyotengeneza Duchu, mwangalie Ateba.
Nyingi.
Chagamba, leo hii sisi striker tunamtegemea kwenda kupiga penati.
Striker.
Mfungaji wetu tunamtegemea kwenda kupiga penati. Sasa Ateba asingepiga zile penati mbili, alikuwa anaenda kujifichia kwenye nini? Mimi na nafasi 4 kwa Mashujaa.
Nafasi alizochezewa. Miraji free header.
Anaenda free header juu, afu anaenda kupiga off target. Piga on target basi tumsifu kipa.
Kwamba kaitoa.
Piga on target. Umeona? Kuna mpira mmoja ulikufa katuliza. Umeona, katuliza kulia, haya anaenda akapiga kushoto.
Ile tuliza yake ikatolewa nje.
Chagamba, sisi vitu vingine hatuhitaji wala kuongea sana, kwa sababu tukiongea tunaonekana wachezaji tunawakanyagia sana, watu wanatafsiri ovyo, lakini tunatakiwa tukumbuke. Umeona Chagamba, huku kwenye ligi huku kwenye ligi huku ndo kwenye msingi. Huu bora ambao unaopata Simba kwenye kukamiwa. Chagamba, huu bora ndo umetupeleka sisi fainali. Umeziona hizi mechi hizi tunazotolewa macho, wachezaji wanapambana, wakina Shabalala wanapambana. Chagamba, huu ndio msingi ambao sisi uliotufikisha fainali.
Finali.
Sasa huu msingi tunatakiwa tuurekebishe vizuri. Kwenye ukweli tuongee ukweli. Ateba anatudondosha sana, wakina Awesu wanatudondosha. Leo hii Chagamba, Simba na wachezaji 11 tumeona. Mwangalie Mavambo. Mavambo akipata mpira yeye anaanza kucheza peke yake tu. Hajui nani kasogea. Umeona, hajui nani hajasogea.
Matukio hayaendi kwa muda.
Yaani matukio hayaendi kwa muda. Anakaba vizuri. Kwenye kukaba Mavambo mimi wala sina hofu naye. Anafika vizuri kwenye matukio ya kukaba. Ushanielewa? Lakini sasa kufikisha kwa wakati katika eneo la kushambulia.
Mpira ufike kwa wakati. Kwamba sasa hivi tukio linaondoka mchezaji yule pale.
Hilo ndo tofauti kubwa sana ya Mavambo, ndio inasababisha Fabrice Ngoma acheze. Ngoma hana utulivu kwenye kukaba, lazima apate tagi ubavu. Na Simba sasa hivi inapocheza kwenye kukaba inamsaidia sana Ngoma. Ngoma ni mzuri kwenye kufikisha mipira kwa wakati katika eneo la kushambulia. Mavambo yeye anaanza kucheza yeye tu. Sasa kwa staili anaocheza Mashujaa ile ngumu sana Mavambo kumuona bora.
Na watu wanasema kwamba Mavambo anachezea mpira sio kucheza mpira.
Ya, ana ubinafsi kwenye kuchezea mpira. Mpira la yake ucheze kwa wakati na wenzako.
Mwenzako akatoka.
Yeah, fikisha kwa wakati. Ndio Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma kitu ambacho kinachomsababisha sasa hivi acheze kwenye eneo la kushambulia mipira anafikisha kwa wakati. Ila kwenye eneo la kukaba mtihani.
Mtihani.
Lakini kwa Simba sasa hivi tunapocheza tunakaba kwa pamoja. Kwa hiyo huwezi kuona mapungufu ya Fabrice Ngoma kwenye kukaba. Ushanielewa Chagamba? Iko ndo kitu ambacho kinachomdondosha sana Mavambo.
Sababu timu nzima inakaba.
Mavambo kwenye kukaba ana msaada mkubwa sana na anakaba kwenye utulivu sana.
Ila anaupenda mpira.
Ila anaupenda mpira sana sana sana.
Yeah, anaupenda mno.
Yani matukio yake Yani anahesabika sana mipira kufikisha kwa wakati. Unaona kabisa ipo free. Mavambo, we kiungo mchezeshaji. Ushanielewa?
Peleka mali, watu wanaondoka.
Peleka mali. Sasa nao watoto wenyewe. Kipindi sasa haya mali wanazo, angalie huyo Edwin Balua. Mwangalie, nenda kamkague huyo Awesu Awesu. Nenda kamkague Ateba. Ile mechi wenyewe umeenda kuipandisha pressure Chagamba. Wachezaji waliopewa nafasi wanatudondosha. Mwangalie Valentine Oma anapandisha mashambulizi. Goma likifika kwa Awesu Awesu limekufa. Goma likifika kwa Edwin Balua limekufa.
Inabidi arudi chini tu.
Lazima arudi chini. Mwangalie Duchu. Duchu anajiforce kabisa kwenda, yani yeye acheze kama winga, yeye acheze kama beki.
Acheze kama beki.
Edwin Balua hana utulivu kabisa, kakimbilia ndani. Chagamba, Mashujaa alikuja na mbinu mzuri. Half time tuwachoshe Simba. Tunawachosha vipi kwenye kugonga? Wamegonga sana. Umeona ukiangalia zile foul za karibu, karibu ni zote ni sawa.
Amegonga mno.
Zote ni sawa. Nani anaenda kupiga? Wewe ukishaona timu tu baba, kajaribu wewe, kajaribu wewe.
Ujue hapo kuna shida hapo.
Hapo hamna mpigaji faulo mzuri.
Baada hapo kipindi cha pili kinakuja kurudi Miraji. Mpira ukarudi kama staili, mlikimbiza sana, lakini baada ya kukimbiza kwa muda mrefu hakukuwa na matokeo yoyote yaliyoongezeka. Bado 1-0 lilisimama kwa muda mrefu, goli likaja kupatikana dakika za jioni. Bado matukio yakabaki kwa refari kwamba kuna baadhi ya foul alikuwa anazicheza, kuna baadhi ya yani alikuwa anaamuru foul zingine ambazo yani mchezaji wa Simba asiguswe, kila kiguswa weka pale, ndo alikuwa anawalindia wachezaji au?
Ukija kuangalia Chagamba, yani katika unajua mpaka mechi inaisha Mashujaa wamecheza faulu 34. Katika faulu 34 unaweza ukatafsiri faulo 3 au 4 labda ndio sio sahihi. Lakini zile faulo ambazo unaweza kusema katikati ya uwanja au karibu umeona na eneo la boksi, lakini sio karibu sana. Zile za karibu zote zilikuwa sahihi. Umeona, ila kuna faulo zingine tulicheza sisi tulistahili kadi ya njano. Kuna faulo moja alicheza Mavambo. Alimchezea Mapinduzi Balama kipenseli.
Kipenseli.
Ile ni kadi ya njano clear kabisa. Ile ni kadi ya njano ya halali kabisa.
Kadi ya njano.
Unaona, lakini refa hakutoa kadi ya njano na alikuwepo eneo la tukio. Kwa hiyo kwenye matukio ya faulo sio sana, sio sana.
Kadi nyekundu ya golikipa Miraji.
Na kadi nyekundu ni halali kabisa, ni halali.
Lakini zile za njano, zile za njano zilivyotoka, mimi ya kwanza ndo sikuielewa.
Hata ya kwanza ni halali. Na hata ukija kuangalia ya pili, ile mpira alikuwa nao Dunia. Umeona Dunia kamrudishia kipa wake. Na Dunia sio kama alishindwa kuupiga nje moja kwa moja. Yaani alimpa kipa kama kwa kuchelewesha na wewe ucheleweshe kwenye kuutoa nje. Kwa sababu ile tukio la mpira kutoka nje la Shomari Kapombe waliliona. Umeona sasa kipa yeye alitakiwa haucheleweshe kwenye kuutoa nje. Lakini yeye kaurudisha tena ndani. Kwa kadi nyekundu Chagamba ni halali.
Turudi kwenye matukio sasa ya penalty. Hapa ndo ambapo palisababisha ulimwengu wa mitandao ya kijamii ukalipuka. Zile penalty zile, ya kwanza Miraji ilikuwa halali ile.
Chagamba ile penalti ya kwanza inafikirisha sana. Inafikirisha sana na mimi Chagamba nimekosa iengo ya pili yani katika eneo huku la mkono. Yaani engo yote ambayo ya video nikipata napata mpira unadondoka tu chini. Sasa sijajua ule mpira ulianza kwenye tumbo ndio ukafuata mkono.
Ulianzia tumboni ule.
Au uligonga tumboni moja kwa moja haujagusa mkono, au ulitoka moja kwa moja ukaenda kugusa mkono. Tungepata iengo ya pili ya upande huku wa mkono. Umeona? Sijui unanielewa, ule mkono upande wa kulia tungepata ile engo Chagamba, tungejua kama goma lilianza kwenye tumbo ukafuata mkono.
Ule mpira Miraji ulianzia hapo.
Sijui unanielewa Na hata kuja kuangalia Chagamba lile tukio, refa na lawama kubwa. Ushanielewa? Kabla Shabalala hajaucheza ule mpira. Umeona? Beki wa Mashujaa kumgonga. Mwangalie refa alikuwa wapi. Ndani kulikuwepo kuna watu 11. Simba tulikuwa watu 4. Mmoja hapo ndo Shabalala aliopiga mpira.
Alipiga mpira wenyewe.
Mashujaa walikuwepo watu 6. Umeona? Walikuwepo watu 7. Umeona? Wa 7 ni kipa. Mule ndani kulikuwepo kuna watu 6. Umeona? Pamoja na kipa wao wa 7. Sisi tulikuwepo watu 4 pamoja na Shabalala. Umeona? Ukija kumwangalia refa akuwa yani eneo lake alikopo na Mpanzu, yani Mpanzu ndo alimpa mgongo. Refa alikopo nyuma na Mpanzu afu alikuwa mbali. Kwa hiyo refa alipokuwa anakuja, halikuja na matokeo yake kichwani.
Na hiyo nenda kufunika mimi.
Alikuja kama ule mpira umgonge kwenye paja, umgonge kwenye ulimi, umgonge kwenye ndosi.
Na matokeo kichwani. Umgonge wapi ile penalty?
Mimi naweka.
Ile yaani kwa kifupi utakuwa mgusishe tu maeneo ya juu.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo refa alikuwa refa anafika pale. Refa anafika pale ule mpira ushadondoka.
Anafika moja kwa moja titi.
Weka pale.
Lakini ukija kuangalia ule mpira watu walikopo kwenye boksi mpaka kidogo nje ya boksi refa hayupo. Nenda kairudia vizuri ile video. Refa hayupo.
Yaani kwa pale alikuja kuiamua baada ya
Kwa hiyo mimi ningejiridhisha ningepata engo ya pili. Unajua Chagamba, kuna tukio moja lilitokea mechi ya Yanga, alikuwa anacheza na KMC. Umeona refa alikopo Isiaka Mwalimu. Pacome anapiga pasi ya ndani, Prince Dube anaondoka na beki wa KMC. Prince Dube anaenda kuchezewa faulo. Kaangalia umbali alikopo Isiaka Mwalimu. Unaweza ukajiuliza ile tukio kalionaje? Haya, ile tukio ingekuwa Pacome kamuongopea Isiaka Mwalimu. Yeye alikopo mbali. Ushanielewa, ungetafsiri kama Isiaka Mwalimu pale kafanya maamuzi kwa mazoea.
Kafanya kwa mazoea.
Lakini ukija kuangalia ni penalti halali, lakini kwa eneo alikopo yeye mbali. Lakini alijua kabisa ile Prince Dube kachezwa faulo, mimi naeka ndani. Si unanielewa Chagamba? Ndio refa. Kwa hiyo refa ule mpira ungekuwa moja kwa moja, mona beki wa Mashujaa umemgonga. Refa ipo mbali, asingeweka penalti Simba ungelalamika. Refa akatunyima penalti yetu, alikopo mbali.
Ilikuwa halali.
Mbona ilikuwa halali ila alikuwa mbali. Umeona hakufika eneo la tukio. Maana yake kachezesha kwa mazoea, si ndio? Ile penalti kama ni halali, umeona? Engo ya pili mimi nikipata nikijiridhisha kama halali. Vile vile refa ana makosa. Umeona?
Hata kama ni halali bado ana makosa.
Hata kama ni halali ana makosa, ile tukio refa hakuona.
Hakuwepo eneo sahihi. Hakuwepo eneo sahihi.
Haki ya Mungu nakwambia ile tukio refa hajaliona. Alikuwa mbali. Nyuma yake Mpanzu kamziba, afu alikuwa mbali. Ala tu.
Kwamba akifanya hivi mimi naenda kuweka.
Yeye kacheza na akili ya Shabalala. Wewe unatarajia hata kama mimi ningekuwa Shabalala pale nafanya tukio gani?
Refa kashika huyu, refa kashika.
Weka pale. Kwa hiyo kwenye ile penalti ya kwanza ile kwangu mimi ipo 50-50. Na kitu ambacho kinachosababisha kwa 50 kwa 50 sikupata video ambayo ya kujiridhisha
Engo. Lakini sawa, lakini tunakubaliana kwamba iwe penalti isiwe penalti bado refa alikuwa na makosa.
ana makosa, alikuwa mbali na tukio.
Miraji, twende sasa kwenye tukio ambalo lilikuja kusababisha baada ya ile golikipa kutolewa, kulikuwa kuna muda ulipotea kweli. Tumeona wote kuna muda ulipotea, kuna kipindi wachezaji wa Mashujaa, benchi la ufundi kwa dakika sawa.
Ya dakika sawa, kwa dakika sawa. Dakika sawa. Dakika 15 tena zilitakiwa zaidi ya dakika, tena zilitakiwa zaidi ya dakika 15.
15. Kwa nini?
Chagamba, kipindi cha pili ule mpira sidhani kama hata dakika 30 zilichezwa kwa halali. Hata dakika 30 sidhani kama zilichezwa kwa halali. Kipindi cha pili, haki ya Mungu nakwambia. Mbona mimi cha kwanza sibishi kuongezwa dakika 6 kweli mpira kustahili kipindi cha kwanza kuongezwa 6.
15.
Chagamba, kipindi cha pili ule mpira ulitakiwa zaidi ya dakika 15.
Sasa ile tukaenda 120 kama finali ile.
Sawa, sawa. Yani
Na pale wanasema kwa sababu tuta hamna.
Chagamba kwa tukio la dakika 15 refa kupeleka mpaka dakika 18. Sawa, kwa sababu Chagamba refa anavyochezesha mpira, unajua pale refa anakuwa na size, lakini ukija kuangalia mkononi wewe unaiona saa moja, lakini ile saa ina sehemu mbili.
Mbili.
Sehemu moja ndio zile dakika ambazo zinazotembea. Umeona? Sehemu nyingine ni dakika ambazo zile zinaopotea. Yaani hiyo mpira ukisimama, yeye ndo anaiwasha. Umeona? Ikishaiwasha, mpira ukiendelea naangalia, anaisimamisha. Nilipoiwasha mpaka nimesimamisha hapa, zimepotea dakika ngapi? Moja, sawa. Anaenda tu. Anaendoka na dakika zake hizi za kawaida. Ukisimama tena nawasha hii ya upande wa pili. Mpira umesimama dakika ngapi? Dakika moja nyingine na ile moja mbili. Ukiendelea anasimamisha. Si unaelewa? Kwa hiyo Chagamba kuongeza dakika 15, si ndio Chagamba? Sio, yani sio refa, yani apunguze zile dakika. Kwenye dakika refa hatakiwi kupunguza. Kwenye dakika refa atakiwa azidishe.
Nataka zicheze zote. Yaani mimi ile kibao kuonyesha 15.
Ni sawa, kwa kipindi cha pili ni sawa, tena zaidi ya dakika 15.
Ila Miraji mimi sikudanganya. Ile yenyewe ndo mmesababisha yote. Kama mngeshinda ndani ya dakika 90 ile goma lisingeenda kote.
Chagamba, wachezaji wameshindwa kujiandaa kwa sababu walikuwa wanaojua mchezo wa Mashujaa lazima uwe mgumu. Wachezaji wameshindwa kwenda kucheza kwa kupambana. Waliopambana walioingia kipindi cha pili na ambao sisi tunahitaji muda wote wapumzike. Wakina Shomari Kapombe, wakina Shabalala. Yaani leo hii Duchu anashindwa kucheza mbele ya Mashujaa. Leo hii Awesu Awesu anashindwa kucheza mbele ya Mashujaa. Chagamba, ni kweli? Chagamba, ule ni mpira.
Kwa Miraji tunakubaliana.
Chagamba, sisi timu yetu kweli tunakubali tunajenga. Lakini kwenye madhaifu tunatakiwa tuongee kwa sababu si ndo tunajenga. Simba sasa hivi ina first 11.
Baada ya hapo
Umeona, baada ya hapo ni hatari.
nani akiumia hata golikipa.
Yaani sasa hivi au Kibu Denis muingize Budo. Kamari, tunajua Budo nini kimemkuta. Umeona anajitafuta, lakini kujitafuta bado hana mwendelezo uliokuwa mzuri.
Kwa Miraji, timu yako ndio imempa lawama refa. Hiyo tuiweke hivyo.
Baadhi ya wachezaji wanajua Mashujaa mchezo mgumu, wanashindwa kwenda kupambana.
Wamempa lawama.
Wanazingua nao sometime bwana.
Ndio watu wanasema
Yaani kila siku sisi tunahitaji mpaka mechi na Mashujaa acheze Shabalala, acheze Kapombe. Wanapewa nafasi wanazingua.
Fabrice Ngoma acheze.
Yaani wao wanataka kushangilia magoli ya wenzao tu. Kuna kipindi Mpanzu anataka kushangilia goli lako. Kuna kipindi Mpanzu anatakiwa kabisa ajue kabisa pointi tatu hizi kaleta Awesu Awesu.
Hii kaleta barua hii.
Hii kaleta barua kaibeba timu, lakini wachezaji wanachukulia hizi tu. Umeona wao jasho la wenzao ndo wanataka kwenda kulitumia wao.
Na kwa hali ilivyo sasa hivi Miraji, ukidondosha tu hata moja nda.
Wanazingua. Hatari.
Basi tena.
Hatari. Wewe umeona jana msemaji wetu alivyoshangilia.
Yaani sio hatari imeisha.
Umeona? Yeye hata ile mechi na nani na Stellenbosch akushangilia vile kama jana.
Kashangilia zaidi ya Stellenbosch.
Sasa zaidi ya Stellenbosch jana alivyoshangilia. Balaa kwenye moyo wake anajua nini kilikopo kimetokea pale.
Hiyo ilikuwa
Wachezaji wanatakiwa wachanwe. Unapopewa nafasi angalia umepewa nafasi na timu gani.
Sivyo kuna watu watakuja kutoka dirisha kubwa, kuna watu watachomolewa dirisha kubwa afu watu wataona nao wabaya.
Wanazingua nao Chagamba. Wanazingua. Ndio maana unakuta mechi na vitu kibao, vingine vya halali, vingine sio vya halali.
Miraji,
Katika matukio makubwa ya jana Chagamba, lile tukio lingine la penalti la pili.
ndio hiyo ambayo nataka tuzungumze. Ile ya penalti ya pili ile. Mimi Kibendera nilimkubali kitu kimoja, japo watu wameenda kumhukumu, sawa hatukatai, lakini kwenye kazi yake yeye alienda kumwambia refa kwamba kama unasema hiyo ni faulo, basi ngoma ilikuwa ndani, sio nje.
Ndio.
Kama wewe umekubali ni faulo, yeye akamwambia refa wa ndani. Kama umekubali ni faulo, hiyo ilikuwa ndani. Sasa turudi kwa refa wa ndani. Ile ilikuwa faulo?
Ile kweli ilikuwa faulo. Ilikuwa faulo. Refa akapiga filimbi, lakini yeye refa alikuwa karibu, lakini kalitafsiri tukio nje ya mstari.
Muona wanavyochanganyana.
Manake faulo nje ya mstari. Lazima akabidi amwambie refa wake wakati.
Kama ni faulo,
Oya, wewe mzigo kama ni faulo umejiridhisha, basi huo mzigo ni ndani. Ni kweli.
kwa wao wenyewe walikuwa wanakinzana.
Ni kweli kabisa, ile ni penalti. Wa clear kabisa, wala haina chenga.
Ila wao maamuzi yao walikuwa wanakinzana sasa. Kibendera wa nje alikuwa anasema ni ndani.
Wala wakinzani, ni kukumbushana tu. Kwani Chagamba ulicheki ile mechi alocheza Botswana, alicheza na nani refa alikopa Arajiga?
Naikumbuka ile ambayo Arajiga aliiweka akamwambia kibendera wake.
Si alienda kumrekebisha, Si alienda kumrekebisha Lanzimeni wake. Ile baba hiyo goma sio offside, akamtafsiria.
Ipo siku
1 2 3 weka pale.
kama
Kwa hiyo hata Lanzimeni alikuwa yupo sawa na refa wakati yupo sawa. Yule si binadamu, kwa nini kawekewa wasaidizi? Manake ndio VAR yake ile.
Mimi msaidizi nilimuelewa.
Ushanaelewa? Yeah.
Msaidizi nilimuelewa.
Yaani kwenye matukio yote, dakika sawa, penati ya pili sawa, kuna baadhi ya faulo sawa, ila ile penati ya kwanza umeona refa alikuwa mbali ya tukio, umeona kaeka penati kwa mazoea.
Ila yule wa ndani yule.
Umeona. Cha pili, hatujapata engo ya mkono wa kulia ambayo mimi na wewe tujiridhishe. Engo tunaopata huu wa mkono wa kushoto. Umeona mpira tunaonesha unadondoka. Hatujui goma liligonga moja kwa moja kwenye tumbo.
Iligonga mkono ile. Yule ndo alikuwa anajiandaa kuficha ile.
Kwa hiyo ligonga mkono.
Iligonga tumbo afu ndo alikuwa anajiandaa kuficha.
Kwa hiyo kumbe ni faulo. Basi tunamhukumu refa alikuwa mbali, lakini faulo ni sawa.
Yaani ilianza tumboni ndo ikaenda kwenye mkono.
Basi hayo ni maamuzi ya refa.
Ila Miraji, timu yako wewe inashinda mapema, mtakuja kwa nyuma kazi wale. Wewe mnashinda mapema bwana.
Chagamba, timu yetu kwa michezo ambayo ilobaki tukitanguliwa goli kwa wachezaji hao ambao wanaopewa nafasi wanaojitafuta, tunapata wakati mgumu sana.
Shughuli imeisha.
Alafu hiyo mechi lazima iwe na matukio tata.
Sili mshinde.
Lazima iwe na matukio tata. Watu kama moja moja watu wataenda kugonga kwenye dakika zilikuwa nyingi. Na kuna baadhi ya matukio watu wataenda kugonga. Ndio kama mechi ya jana.
Edi Kilio anakwambia.
Wachezaji wanatakiwa wajitambue.
Edi Kilio anakwambia.
Michezo iliyobaki ni migumu. Mtu akipewa nafasi anatakiwa ajue kabisa mimi nini cha kufanya.
Miraji jana wana Simba wameangalia mpira roho ziko juu. Wengine hata hazikuwemo kwenye mwili. Yani Edi Kilio anakwambia kabisa kwamba mimi mechi imefika dakika ya 70 tu nikaamua niache kuangalia.
Mmoja hapo mimi. Mmoja hapo mimi mwanangu.
Hajui hata aliyefunga goli la pili nani.
Nilipagawa kweli mwanangu. Yaani tupo kwenye kilele cha furaha tunataka tushuke tena chini. Hey, baba. Baba, jana tungepoteza ule mchezo wa Iza Suluhu au kupigwa. Oya, furaha za fainali hapa za juzi.
Zilikuwa shaisha.
Zote kupo zingeshuka chini.
Na mumshukuru refa. Refa ashukuriwe.
Refa kafanya majukumu yake. Yaani refa jukumu ambalo kwangu mimi na mhukumu lile la penati ya kwanza.
Miraji.
Na kitu ambacho nasomhukumu mimi, alikuwa mbali.
Sasa ndo
Na tukio. Lakini dakika, penalti ya pili, baadhi ya faulo, kadi nyekundu, sawa.
Mimi nilikuwa na Miraji mara moja, tulikuwa tunakusimulia mchezo wa jana kati ya Simba na Mashujaa ambao ulitamatika kwa Simba kuondoka na pointi zote tatu kwa magoli mawili yote ya penalti dhidi ya moja ambalo Kibaya alipiga mbali ikawekwa ndani. Lakini mwisho wa siku Simba anaondoka na pointi tatu na bado yuko kwenye kukimbizana na ubingwa dhidi ya Young Africa ambaye tayari sasa hivi yuko pale juu. Na nikukumbusha kwamba story yote ilikuwa inaletwa na MJN Insurance ambao hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako zote tofauti tofauti ambazo zinakusibu mtaani kwako. Ikiwa una changamoto ya bima kwa ajili ya vyombo vya moto, waone MJN. Una changamoto ya bima kwa ajili ya ujenzi, waone MJN. Una changamoto ya bima kwa ajili ya makazi, waone MJN. Una changamoto ya bima kwa ajili ya biashara pia, waone MJN ambao makao makuu yao yanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale, ama kwa QR code unaweza kutumia hii hapa ukaskana ukakata bima yako mtandaoni, wakati mimi na Miraji bado tunazungumza kilichotokea jana. Ama kwa nambari za simu kwa ajili ya maulizo na elimu ya kibima unaweza ukapiga namba hizi hapa, na ukitaka unaweza ukatumia mawakala wao ambao wanapatikana Tanzania nzima, lakini vile vile visiwani Zanzibar, na kazi yao kubwa masaa 24 kukupa bima katika muda unaohitaji. Edi Kilio, ndugu yangu, hali ni mbaya na timu yako, sidhani jana angepata ajali ule.
Baba, mpira unachanganya, mpira unauma Chagamba.
Ule wa jana ulikuwa na balaa.
Chagamba, mapenzi ya mpira. Ndio maana mimi nashangaa sana kumsikia mtu nimehama timu. Huyo muongo.
Yaani timu ikisha kuingia game haichomoki.
Huyo muongo, kuna kitu kafata kwenye hiyo timu.
Na nikukumbusha kwamba tulikuwa na Kauga Kanzu Classic ambao wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa Dodoma utawapata Masjid Garafi pamoja na Raha Leo. Iladi anatua mjini, msalimie Mani Kiungo, Mikdadi
Omar Mikidadi, falme za Kiarabu.
msalimie, lakini vile vile
Asani Diaogwa, African Joy, Dede kalalamika sana.
kama namuona Sheali. Bendera alipepea kwe kama Dede alivyokuwa anamshambulia sasa baada ya ule ushindi wa jana ule.
Inaonekana Sheali kipindi cha kwanza kilivyoisha bendera ilikuwa mzito ile ya Simba.
Akaondoka. Afu Dede atakuwa alimshambulia sana baada ya mechi kuisha.
Ana Dede ana KP. Hao Yanga kunoga hao. Yanga tamu hao.
Digala mwenyewe akionaga mambo yamekuwa mengi anawasha chuma yule, anawaacha vijana wa Omani wenyewe.
Kwanza mechi ni pressure gani gara? Mechi zikiwa na pressure wala maskani atokee, anatulia kwake.
Angalizia nyumbani.
Ikishakuwa uhakika, huyu hapa.
Bwana Digala, nakukumbusha jambo langu bwana, usinisahau bwana. Shukrani sana kwa kutufuatilia, kwa yote ambaye alikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe.